Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Karibu ndugu msikilizaji wa redio Vatikani popote pale ulipo, wakati huu ninapokutandazia jamvi la matangazo yetu kwa habari zifuatazo. Dr. Paulo Ruffini, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Mawasiliano ya Jamii, ni kati ya wajumbe wa ngazi za juu kutoka Vatikani wanaohudhuria mkutano wa AMECEA, ambaye Jumatatu tarehe 11 Julai 2022 ametoa hotuba kwa wajumbe wanaohudhuria mkutano huu kwa kuonesha umuhimu wa utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, unavyoingiliana na mawasiliano kwa ajili ya ujenzi wa ushirika, mahusiano na mwingiliano kati ya watu na mazingira. Wakristo wa kanisa la mwanzo walitambulikana kama mitume wasafiri walioona na kuhurumia. Wito kwa kila mwamini kuwa na huruma kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii. Mama Kanisa katika huruma yake kuu ametenga mwezi Julai kwa ajili ya kukuza na kudumisha ibada kwa damu azizi ya Kristo Yesu, mtoa rehema, shule ya utakatifu, haki, upendo na msamaha. Damu ya Kristo ni chemchemi ya huruma ya Mungu kwa binadamu. Kutoka studio za redio Vatikani, mimi ni Padre Richard Mjigwa ni kutakia usikivu mwema wa matangazo yetu.
Tulinde uhai wetu kwa kuyatunza mazingira, tuheshimu uumbaji ulioratibiwa na Mungu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Tanzania ni mwenyeji wa mkutano mkuu wa 20 wa AMECEA uliofunguliwa rasmi Dominika tarehe 10 Julai 2022 kwa ibada ya misa takatifu iliyoongozwa na Kardinali John Njue, askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu la Nairobi nchini Kenya, na mahubiri kutolewa na Kardinali Louis Tagle, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mkutano huu unanogeshwa na kauli mbiu utunzaji wa mazingira kwa ajili ya maendeleo endelevu ya binadamu. Hii ni kauli mbiu inayochota maudhui na utajiri wake kutoka katika waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisco Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote. Dr. Paulo Ruffini, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Mawasiliano, ni kati ya wajumbe wa ngazi za juu kutoka Vatikani wanaohudhuria mkutano wa AMECEA, ambaye tarehe 11 Julai 2022 ametoa hotuba kwa wajumbe wanaohudhuria mkutano huu. Katika hotuba yake amejielekeza zaidi kuonesha umuhimu wa utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, unavyoingiliana na mawasiliano kwa ajili ya ujenzi wa ushirika, mahusiano na mwingiliano kati ya watu na mazingira. Kimsingi, waraka wa Laudato Si, yani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote, ni nyenzo ya nguvu katika utekelezaji wa sera na mikakati ya shughuli za kichungaji sanjari na mawasiliano kama sehemu ya mchakato wa kukabiliana na changamoto za kiikolojia zinazomwandama mwanadamu katika ulimwengu mambo leo. Katika waraka huo wa kitume, Baba Mtakatifu Francisco kwa muhtasari anagusia mambo yanayotokea katika mazingira, umuhimu wa kuenzi Injili ya uumbaji, vyanzo vya mgogoro wa kiikolojia vinavyohusiana na watu pamoja na ikolojia msingi. Baba Mtakatifu anagusia njia za kupanga na kutenda, na mwishoni ni umuhimu wa elimu ya ikolojia na maisha ya kiroho. Inaweza kusemwa kwamba matatizo na changamoto mbalimbali zinazoendelea kujitokeza katika ulimwengu mamboleo ni kutokana na tabia ya kujenga mbinu na malengo ya sayansi na teknolojia kama mfumo wa elimu ya ufahamu ambao unaunda maisha ya watu na shughuli za kijamii. Kushinikiza mfumo huu katika maisha ya watu kuna madhara yake. Jambo la msingi ni kukubali kwamba bidhaa za kiteknolojia zina nguvu kwa sababu hujenga mfumo unaodhibiti mitindo ya maisha na hivyo kutengeneza fursa katika jamii sanjari na mitazamo ya maslahi ya makundi fulani fulani yenye nguvu. Maamuzi ambayo yanaonekana kufaa kiuhalisia ni yale maamuzi kuhusu aina ya jamii tunayotaka kujenga. Dr. Ruffini anasema tasnia ya mawasiliano ya jamii inayo dhamana kubwa ya kuwakumbusha walimwengu mwingiliano uliopo kati ya hatima ya maisha ya mwanadamu na mazingira ili kujenga kizazi kinachowajibika zaidi katika utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, badala ya kuzalisha walaji wa kupindukia. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mawasiliano yasaidie kuimarisha kanuni maadili za kiikolojia kwa kuwajengea watu ufahamu wa kiikolojia kama unavyofundishwa na kufafanuliwa na maandiko matakatifu pamoja na mafundisho jamii ya kanisa, kwa kutambua mwingiliano uliopo ili kutenda kwa haki na busara.
Watu wa Mungu wajenge utamaduni wa kusikiliza kwa makini kwa kutambua kwamba njia halisi ya ikolojia daima ni njia ya jamii inayopaswa kuunganisha masuala ya haki katika majadiliano mitarafu mazingira, ili kusikiliza kilio cha maskini na kilio cha dunia mama. Mawasiliano yanapaswa kuwa ni kiini cha majadiliano mitarafu utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Vyombo vya mawasiliano ya jamii viwasaidie watu kufikiri na kutenda kwa busara, hekima na upendo. Viwe ni vyanzo vya maendeleo fungamani ya binadamu vinavyokazia mahusiano mema na adili kwa kuwashirikisha watu elimu na ujenzi wa urafiki wa kibinadamu. Hii ndiyo dhima kubwa ya Baraza la Kipapa la Mawasiliano ya Jamii. Maadhimisho ya sinodi ya kwanza ya maaskofu barani Afrika kunako mwaka 1994 yamekuwa ni chachu ya mawasiliano kwa watu wa Mungu barani Afrika. Huu umekuwa ni mwanzo wa kuanzisha njia mbalimbali za mawasiliano ya jamii ambazo zinaendelea kujenga mahusiano ya karibu na Baraza la Kipapa la Mawasiliano kwa kuchota na kurusha habari na matangazo mbalimbali yanayotolewa na Mama Kanisa kutoka mjini Vatikani. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, katika kipindi cha takriban miaka 70 tangu kuanzishwa kwa idhaa ya Kiingereza ya Radio Vatikani na miaka 30 ya idhaa ya Kiswahili ya Radio Vatikani, bila kusahau mchango unaotolewa pia kwa lugha nyingine zinazozungumzwa barani Afrika, Radio Vatikani imekuwa ni daraja linalowaunganisha watu wa Mungu barani Afrika na kanisa la kiulimwengu, Baba Mtakatifu pamoja na mabaraza mbalimbali ya kipapa katika ulimwengu wa mawasiliano ya jamii. Ushirika huu unapaswa kunogeshwa zaidi na zaidi kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu barani Afrika, anasema Dr. Ruffini. Taasisi mbalimbali za mawasiliano ya jamii zinazoendeshwa na kusimamiwa na Vatikani zinalenga kunogesha maboresho ili ulimwengu uweze kuwa ni mahali pazuri zaidi pa kuishi kwa kutangaza na kushuhudia ukweli. Kanisa barani Afrika linaalikwa kuchangia pia habari za maisha na utume wa makanisa mahalia ili ziweze kufahamika na wengi. Ili kufikia lengo hili, kuna haja ya kuwa na waandishi wa habari watakaoliwezesha Baraza la Kipapa la Mawasiliano ya Jamii kutekeleza vyema dhamana na utume wake kwa kutambua kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Huu ni mwaliko wa kujenga jukwaa litakaloweza kukusanya, kuchakata na hatimaye kutangaza na kushirikisha ukweli, wema na uzuri. Mawasiliano ya dhati yanafumbatwa katika ukweli na mahusiano kwa kutambua nguvu na udhaifu wao kama ndugu wa moja, kwani wote wanategemeana na kukamilishana.
Il Vangelo della liturgia odierna narra la parabola del buon samaritano.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wake wa kitume Misericordia et Misera, yaani huruma na amani, anasema huruma ni kielelezo makini cha upendo wa Mungu unaosamehe, unaoongoa, unaopyaisha na kubadili mwelekeo wa maisha. Ni kielelezo cha ufunuo wa fumbo la Mungu ambalo ni huruma ya milele inayowakumbatia na kuambata wote pasi na ubaguzi, kiasi cha kuwakirimia maisha mapya, chemchemi ya furaha na matumaini mapya yanayovunjilia mbali ubaguzi, ubinafsi na uchoyo, ili kutenda wema, kufikiri vyema na kuondoa huzuni moyoni. Huu ni mwaliko kwa waamini kufanya mang'amuzi ya huruma inayowakirimia furaha hata kama maisha yao bado yanasheheni matatizo na changamoto mbalimbali, ili kuondokana na utamaduni wa huzuni, utupu na upweke unaopelekea msongo wa mawazo kwa watu wengi. Baba Mtakatifu anasema huruma ya Mungu inajidhihirisha kwa namna ya pekee katika maadhimisho ya sakramenti za uponyaji, yaani sakramenti ya upatanisho na mpako wa wagonjwa. Baba Mtakatifu anapenda kutoa mkazo wa pekee katika sakramenti ya upatanisho inayowaonyesha waamini huruma, upendo na msamaha wa dhambi, mwaliko wa toba na uongofu wa ndani ili kumwilisha upendo wa Mungu katika maisha kwa kuonyesha upendo kwa Mungu na jirani. Mapadri wanakumbushwa kwamba utume wao wa kipadri unajikita katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu na upatanisho zinazofumbatwa katika ukarimu, ushuhuda, huruma, ukweli na uwazi katika kanuni maadili, kwani kimsingi wao wanapaswa kuwa ni mashuhuda na vyombo vya kwanza vya huruma ya Mungu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, liturujia neno la Mungu Dominika ya 15 ya mwaka C wa Kanisa inaweka mbele ya macho ya waamini mfano wa Msamaria mwema maarufu kama Injili ya Msamaria mwema, Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, akamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Baba Mtakatifu Francisco katika tafakari yake wakati wa sala ya Malaika wa Bwana Dominika tarehe 10 Julai 2022 kwenye uwanja wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani amechambua kuhusu huruma na upendo ulioshuhudiwa na Msamaria mwema aliyekuwa anasafiri. Wakristo wa kanisa la mwanzo walitambulikana kama mitume wasafiri walioona na kuwa na huruma. Wito kwa kila mwamini kuwa na huruma kwa maskini na wale wote wanaoteseka na kusukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii. Mwinjili Luka anakazia kuhusu Msamaria mmoja katika kusafiri kwake, alimuona akamhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai. Huu ndio wito na mwaliko anaotoa Kristo Yesu kwa wafuasi wake kuwa ni mashuhuda na vyombo vya huruma na upendo wa Mungu. Baba Mtakatifu anakaza kusema Wakristo wa kanisa la mwanzo walitambulikana kama wanafunzi wa njia. Mwamini ni msafiri ambaye anatambua kwamba kamwe hajafikia lengo na hatima ya safari yake. Kumbe anapaswa kujifunza kila siku akijitahidi kumfuasa Kristo Yesu ambaye ni njia, ukweli na uzima unaowapeleka kwa Baba wa milele. Wanafunzi wa njia, anasema Baba Mtakatifu Francisco, wanapaswa kufikiri na kutenda huku wakifuata nyayo za Kristo Yesu katika maisha na utume wake. Kama ilivyokuwa kwa Msamaria mwema, waamini wajifunze kuona ukweli ulivyo na hivyo kuwa na huruma, kinyume kabisa cha mwelekeo wa kuhani na Mlawi ambao kimsingi walipaswa kuwa ni kielelezo cha huruma na upendo wa Mungu kwa maskini na wahitaji. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, hakuna sababu ya kuwanyoshea watu wengine kidole, bali kwa sasa kila mwamini anaalikwa kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu ili kuachana kabisa na ubinafsi pamoja na uchoyo wake, tayari kufuata nyayo za Kristo Yesu. Waamini wamwombe Kristo Yesu ili aweze kuwakirimia uwezo wa kuona na kuwa na huruma kwa maskini na wale wote wanaoteseka kutokana na sababu mbalimbali, ili kuwatangazia tena Injili ya matumaini, ili hatimaye waweze kuinuka na kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu. Bikira Maria mama wa Mungu na kanisa waongoze katika ukomavu wa njia hii. Awaoneshe Kristo Yesu ambaye ni njia, ukweli na uzima, ili hatimaye waweze kuwa kweli ni wanafunzi wa njia.
Damu takatifu iliyomwagika msalabani, ni damu ya Yesu Kristo, thamani ya wokovu wetu. Ndiyo damu ya agano jipya, tena ni la milele. Imetupatanisha wanadamu na Mungu. Isifiwe, isifiwe, isifiwe sana. Isifiwe, isifiwe, isifiwe.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mama Kanisa katika huruma yake kuwa ametenga mwezi Julai kwa ajili ya kukuza na kudumisha ibada kwa damu azizi ya Kristo Yesu, mto wa rehema, shule ya utakatifu, haki, upendo na msamaha. Damu azizi ya Kristo Yesu ni chemchemi ya huruma ya Mungu kwa binadamu. Hii ni ibada ambayo inaenezwa kwa namna ya pekee kabisa na wamisionari wa damu azizi ya Yesu, shirika la masista waabuduo damu takatifu ya Yesu, mashirika ya kitawa pamoja na waamini walei. Fumbo la upendo wa Kristo Yesu limekuwa ni kivutio kikubwa cha waamini na kwa namna ya pekee waanzilishi wa mashirika haya ya kitawa, kiasi kwamba fumbo hili la upendo na huruma ya Mungu limekuwa ni msingi wa maisha na utume wa mashirika haya.
Damu azizi ya Kristo Yesu ni chemchemi ya wokovu wa ulimwengu na kwamba ni alama ya juu kabisa inayoshuhudia upendo na sadaka ya maisha kwa ajili ya wengine. Sadaka hii inajirudia tena na tena katika maadhimisho ya fumbo la Ekaristi Takatifu, chanzo na kilele cha maisha na utume wa Kanisa, kiasi cha Kristo Yesu kuwakirimia waja wake mwili na damu yake azizi, damu ya agano jipya na la milele inayomwagika kwa ajili ya maondoleo ya dhambi, maisha na uzima wa milele. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anawataka waamini kujitambua kama watu waliotiwa muhuri ili kushiriki katika utume wa Kristo Yesu ili waweze kuwa ni mwanga na baraka inayofufua na kupyaisha, mwanga unaoponya na kumweka mtu huru tayari kujisadaka kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu. Wakristo wawe tayari kuwashirikisha jirani zao tunu na ukarimu unaobubujika kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kila mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ni mtakatifu wa Mungu anayestahili kuonyeshwa upendo wa dhati. Padre Terenzio Pastore, mkuu wa shirika la wamisionari damu azizi ya Yesu kanda ya Italia, na kazi ya utambulisho wa wafuasi wa Kristo Yesu katika ujenzi wa utamaduni wa kusikiliza na kutenda, kusamehe na kusahau, sanjari na kumwilisha neno la Mungu katika uhalisia na vipaumbele vya maisha kama kielelezo cha imani tendaji. Baba Mtakatifu Francisco anasema uhaba wa maji safi na salama unaweza kuwa ni chanzo cha migogoro, kinzani na vita kwa siku za usoni, ikiwa kama jumuiya ya kimataifa haitasimama kidete kulinda, kutunza na kuendeleza vyanzo vya maji, pamoja na kutambua kwamba maji ni sehemu ya haki msingi za binadamu. Kumbe huduma bora za maji safi na salama ni kichocheo kikuu cha maisha na afya bora zaidi. Dhana ya maji kuwa ni sehemu ya haki msingi za binadamu ni ajenda iliyoibuliwa hivi karibuni, lakini inaendelea kushika kasi kubwa katika jumuiya ya kimataifa kutokana na unyeti wake unaofungamanishwa na maisha ya binadamu. Ndiyo maana kuna haja, ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, ya kuwa na miundo mbinu ya kisheria, kiufundi, kijamii na kisiasa ili kuanzisha mchakato wa ujenzi wa utamaduni wa utunzaji bora wa vyanzo vya maji. Kwa njia hii amani duniani inaweza kuimarishwa kwa kuzuia vita, kinzani na migogoro inayoweza kufumbatwa katika mafao ya kisiasa na kiuchumi kwa kubeza haki msingi, utu, heshima na maisha ya binadamu. Ni katika muktadha huu Padre Terenzio Pastore, kama sehemu ya kumbukizi ya jubilei ya miaka 25 tangu apewe daraja takatifu ya upadre, ameamua kuandika kitabu na mapato yake yote yanafanyia kusaidia katika kugharimia mradi wa maji safi na salama kwa watu wa Mungu Mkiwa wilayani Manyoni mkoani Singida.
Damu yake takatifu itukuzwe.
Koine ni ushirika wa wanafamilia ya damu azizi ya Yesu wenye lengo la kushirikishana tone la upendo wa damu azizi ya Yesu. Ushirika huu unajumuisha mapadre, masista na watu wote wenye kuisifu, kuiabudu, kuitukuza, kuiheshimu, kuishukuru, kuithamini na kuitangaza kwa watu wengine damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tarehe 2 mpaka tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka wa 2022 katika hoteli ya Antonella Pomezia iliyoko jimbo kuu la Roma. Shirika la Damu Azizi ya Yesu kanda ya Italia liliitisha ushirika huu wa damu azizi ya Yesu na kushirikishana tunu bora za damu azizi ya Yesu. Tukio hili linaadhimishwa mwezi huu wa 7 kwa sababu ni mwezi uliotengwa maalum kwa ajili ya kutafakari upendo na huruma ya Mungu inayobubujika kutoka katika damu azizi ya Yesu. Katika siku hizi mbili, ushirika huu wa damu azizi ya Yesu ulitafakari upendo na huruma ya Mungu inayobubujika kutoka katika damu azizi ya Yesu kwa kutoa mafundisho ya kibibilia kutoka kwa mapadre walioandaliwa, pamoja na kusikiliza au kutoa mang'amuzi kwa waamini walei kutoka maparokiani au kutoka sehemu za kazi, yaani maofisini, kama ushuhuda wa jinsi wanavyojitahidi kuishi tasawufi ya damu azizi ya Yesu, chemchemi ya wokovu wa mwanadamu. Huu ni ushuhuda wa ushirika katika maisha na utume wa kanisa kama sehemu ya mchakato wa ujenzi wa kanisa la kisinodi linalofumbatwa katika umoja, ushirika na utume. Tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2022, siku ya ufunguzi, Mafundisho ya Biblia yalitolewa na Padre Roberto Pasolini. Ujumbe mzito wa mafundisho yake ulikuwa ni kanisa, nyumba yenye malango wazi. Katika maelezo yake, mtoa mada alisema kuwa watu wote kwa ubatizo wanaalikwa kuingia kwenye nyumba ya Mungu, yaani kanisa. Kanisa kama jengo na pia kanisa kama moyo wa mtu. Katika Biblia, fundisho hili tunalipata pale Mtume Filipo alipomsaidia mpagani kuelewa mafundisho aliyekuwa anasoma. Mtume Filipo alimuuliza, unaelewa unachosoma? Yeye akajibu, nitaelewaje pasipokuwa na mtu kunielewesha? Padre mtoa mada alisisitiza kuwa nyumba hii ya Mungu, yaani kanisa kama jengo na kanisa kama moyo, siku zote hutoa upendo na matumaini ambayo ndiyo hayo hayo tunapaswa kuyapeleka kwa wengine waliokuwa nje ya kanisa jengo na nje ya kanisa moyo. Kanisa nyumba yenye malango wazi, tafsiri yake ni kwamba Mkristo aliyebatizwa na akapata mafundisho sahihi ya kanisa yaliyosheheni utume na matumaini, huyo pia anapaswa kutoka nje ya kanisa jengo kwa ajili ya kuwahubiria na kuwashuhudia wengine hayo aliyopata ndani ya kanisa Katoliki. Vile vile mtu huyo aliyepata mafundisho sahihi ya kanisa Katoliki anapaswa kutoka nje ya kanisa moyo kwa ajili ya kuwakarimu wengine au kufanya matendo ya huruma kiroho na kimwili, yaani kuwajali wahitaji au kwa maneno mengine kujibu kilio cha damu kutoka kwa watu wa nyakati hizi. Katika kutoka nje ya kanisa moyo, mtoa mada alimshukuru sana na kumpongeza Padre Terenzio Pastore, mkuu wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu CPPS kanda ya Italia, kwa maamuzi yake ya kuandika kitabu kwa ajili ya kupata fedha itakayosaidia kuchangia gharama za mradi wa maji safi na salama ambao hapo awali ulipangwa kutekelezwa kwenye kijiji cha Chinangali kilichopo wilaya ya Manyoni mkoani Singida. Sasa umeanza kutekelezwa kwenye kijiji cha Mkiwa kilichopo wilaya ya Manyoni mkoani Singida. Huu ndio ushuhuda wa kanisa moyo linalotoka moyoni, kusoma alama za nyakati na kusikiliza na hatimaye kujibu kilio cha damu kwa kuguswa na mahitaji halisi ya watu wa Mungu katika eneo husika. Hii ni faida ya kiroho na kimwili. Ni hii njema inayosimikwa katika mshikamano wa upendo wa udugu wa kibinadamu kama anavyokaza kusema Baba Mtakatifu Francisco. Iliungwa mkono na wajumbe waliohudhuria pamoja na watu walioandika vitabu vingine kwa ajili ya kuchangia fedha kwa ajili ya kufanikisha mradi wa maji kijijini Mkiwa kama sehemu ya mbinu mkakati wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu ya kiroho na kimwili. Kwa upande wake, Padre Roberto Pasolini katika tafakari yake alitoa mwaliko kwa watu wote wenye kumfahamu Yesu Kristo kumbeba na kumpeleka kwa watu wengine kwa ajili ya kuendeleza pendo na tumaini la Mungu kwa watu wote. Itakumbuka kwamba uponyaji wa maisha ya kiroho huanza kwanza kabisa kwa kusikilizwa kama alivyofanya Kristo Yesu kwa yule mwanamke Msamaria pale kisimani, au kama Kristo Yesu alivyojibiwa na yule mtu aliyekuwa amepooza pale kisimani, kwani hakuwa na mtu wa kumtumbukiza kisimani wakati maji yalipotibuliwa. Kwa maneno mengine, hakuwa na mtu wa kusikiliza shida na mahangaiko yake ya ndani. Hii ni changamoto iliyotolewa na Padre Luigi Maria Epicoco. Wakristo wajenge utamaduni wa kusikiliza na hatimaye kutoa ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili watu kiroho na kimwili. Kusikiliza ni kumthamini mtu katika utu na mahangaiko yake ya ndani. Roho Mtakatifu ndiyo msingi wa uponyaji. Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza kufanya na kutekeleza mapenzi ya Mungu kunakowaletea watu uponyaji wa roho. Kumsikiliza Roho Mtakatifu ndiyo msingi wa kuyaelewa na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ni ukweli usiopingika kuwa mtu asipopewa nafasi ya kusikilizwa, basi hujihisi yuko peke yake, na hivyo basi kusikilizwa kunampa mtu tumaini la kuendelea kuishi. Tumaini la kuishi vizuri linatokana na kupewa nafasi ya kusikilizwa. Hivyo basi, waamini kama mabalozi waaminifu wa damu azizi ya Yesu wanapaswa kuwa mawakili wa upendo na ukombozi wa watu uliopatikana kutokana na damu ya thamani kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mkristo ni kanisa linalosikiliza na Mkristo ni kanisa linalotibu na kufariji. Hii ndiyo changamoto kubwa ya ujenzi wa kanisa la kisinodi.
ili kuwawezesha watu wengi zaidi kujenga umoja na kushiriki kikamilifu katika maisha na utume wa kanisa. Kutoka studio za Radio Vatican, mimi ni Padre Dickson Simon Komba wa shirika la Damu Azizi ya Yesu.
Mi unisco al dolore del popolo dello Sri Lanka.
Kimsingi, Baraza la Maaskofu Katoliki Sri Lanka linabainisha kwamba viongozi wa serikali na kisiasa nchini humo ni sababu ya machafuko ya kisiasa ambayo yanahatarisha amani, umoja na mustakabali wa Sri Lanka kama taifa huru. Ni katika muktadha huu, Dominika tarehe 10 Julai 2022, Baba Mtakatifu Francisco mara baada ya sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani ameungana na Baraza la Maaskofu Katoliki Sri Lanka kutoa wito kwa wale wote wenye dhamana ya kuwaongoza watu wa Mungu nchini Sri Lanka kusikiliza na kujibu kilio cha maskini kwa kuwapatia mahitaji yao msingi sanjari na kudumisha amani kwa wote. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, tangu mwaka 2011 baada ya mauaji ya Rais Muammar Gaddafi, Libya imejikuta ikitumbukia katika vita wenyewe kwa wenyewe ambayo imesababisha maafa makubwa kwa watu na mali zao. Kwa miaka kadhaa nchi hiyo imegawanyika katika tawala mbili hasimu na zinazosigana upande wa mashariki na magharibi, zote zikiungwa mkono na makundi tofauti ya wapiganaji na serikali za kigeni kwa maslahi yao binafsi na wala si kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wengi nchini Libya. Katika muktadha huu, Baba Mtakatifu Francisco Dominika tarehe 10 Julai 2022 mara baada ya sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, aliyaelekeza mawazo yake kwa vijana wa kizazi kipya pamoja na wale wote wanaoteseka nchini Libya kutokana na machafuko ya kisiasa sanjari na hali ngumu ya uchumi inayoendelea kusigina utu, heshima na haki msingi za binadamu. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kutoa wito kwa pande zote zinazosigana kukaa pamoja na kujadiliana katika mustakabali wa familia ya Mungu nchini Libya. Kwa msaada wa jumuiya ya kimataifa, wadau wote katika mgogoro wa Libya wajizatiti kutafuta suluhu ya pamoja kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini Libya. Kwa njia ya majadiliano katika ukweli na wazi, waweze kufikia mchakato wa upatanisho wa kitaifa nchini humo. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco ametumia fursa hii kuonesha uwepo na ukaribu wake kwa watu wa Mungu nchini Ukraini wanaoendelea kuteseka kwa vita kati ya Urusi na Ukraini. Waathirika wakuu wa mashambulizi ya kijeshi nchini humo ni raia wa kawaida, watoto, wazee na wanawake. Baba Mtakatifu anasema kwamba anaendelea kuwaombeni Mwenyezi Mungu aweze kuwaonesha njia ya kusitisha vita hii ili hatimaye amani, ustawi na maendeleo ya kweli aweze kushika tena mkondo wake. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, usikose kujiunga nasi tena tunapoendelea kukushirikisha yale yanayojiri katika mkutano wa 20 wa AMECEA huko jijini Dar es Salaam. Kutoka studio za Radio Vatikani, kama kawaida, mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikisepa kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, laudetur Yesus Kristus.